Kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Mtazamaji, ni siku nyingine, siku ya Jumapili ambayo imejaa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Ni siku ya baraka, ni siku ambayo tunasema asante kwa sababu tumeiona kwa nguvu za Mungu. Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji, tuweze kuungana kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumapili. Mimi naitwa Grace Mbise na nitakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la FPCT mjini Kati, Innocent Makanza. Tutakuwa na mchungaji Innocent Makanza kutoka kanisa la FPCT mjini Kati. Na kile ambacho tutakizungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na maadili na uhuru wa kweli kwa Mkristo. Maadili na uhuru wa kweli kwa Mkristo. Nini ambacho mtazamaji unakielewa ukisikia neno maadili? Kwa sasa hivi tunazungumzia maadili yameporomoka katika ulimwengu ama katika dunia kwa ujumla. Lakini vipi kwa upande wa Mkristo? Vipi kwa upande wa kanisa? Vipi kwa upande wako wewe? Maadili bado yapo vizuri? Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, lakini pia uhuru wa kweli kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu sana kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Basi nashukuru sana sana.
Na kabla basi hatujafungua kipindi hiki, nikupe nafasi ya kuomba, tuweze kufungua kwa maombi. Tuanze na Mungu kwanza.
Amina. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa neema hii ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya kituo hiki ambacho Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako pia. Tubariki tunapoendelea na masomo haya. Neema yako itufunike na wasikilizaji wetu na watazamaji, kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Mtumishi, tuambie, tunapozungumzia neno maadili hasa kwa Mkristo, ni vitu gani ambavyo tunavielezea ama ni nini hasa?
Asante sana. Maadili kwa lugha rahisi ni mwenendo ambao Mkristo anapaswa kuishi akiwa duniani, wakati huo akitarajia kwenda mbinguni. Maana kuna kanuni za duniani, lakini pia kuna kanuni za Mungu. Sasa Mkristo yuko duniani na anaenda mbinguni, apaswa kufata mwenendo upi? Kwa kifupi naweza kusema hivyo. Yeah.
Hebu sasa tuelezee kuhusiana na huo mwenendo ambao Mkristo anatakiwa kuufuata.
Sawa. Mtazamaji, kitu cha kwanza nataka kuanza nacho ni neno la Mungu. Katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 17, Biblia inaonyesha wazi kwamba tumeitwa ili tuwe na uhuru, tupate kuwa na uhuru. Lakini bado inaonya kwamba uhuru wetu si sababu ya kufata mwili wala kufata mambo ambayo ni matamanio ya mwili peke yake. Tunahitaji kuwa na uhuru, lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hali hiyo, ukiangalia ni kweli kwamba tunatakiwa kuishi kwa uhuru, kwa sababu tuko duniani, sisi ni wanadamu, bado ni raia wa dunia hii. Lakini uraia wetu ni wa aina mbili, raia wa dunia lakini pia ni raia wa mbinguni. Tunaishije? Nataka kutaja kanuni labda nne hivi, muda ukiniruhusu, za uhuru wetu wa kweli, wakati huo tukiendelea na maadili ambayo Mungu anapasa tuyafuate. Katika kitabu cha Wakorinto sura ya 6 mstari wa 11 na 12, sura ya 10 23 na 30, 31 mpaka 32, Biblia inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlisamehewa katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Ukisoma zaidi unaona anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu. Manake tukiwa duniani tuna uhuru Kwa mujibu wa neno la Mungu ambalo Paulo anaandika kwa kanisa, tuna uhuru wa kufanya chochote, lakini lazima tujiulize, je, vinafaa tunavyovifanya? Vinanifaa? Vinamfaa ndugu yangu? Vinafaa jirani yangu? Vinafaa wanadamu wanaonizunguka? Lazima tujiulize hivyo, kwa sababu hatuishi kwa nafsi zetu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, je, ufanyalo linafaa? Kwa sababu sheria zamani ilikuwa katika mbao ilisoma, lakini Biblia kwa Agano Jipya kwa kanisa inasema sheria ya Mungu imeandikwa mioyoni mwetu. Kristo aamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunahitaji kujiuliza, ninachokifanya je, kinafaa? Hata kwangu mwenyewe kinanifaa? Maana naambiwa ni halali, kila kitu ni halali. Ninachokifanya, ninakula nini? Je, kinafaa mwili wangu binafsi? Je, tumezungumza hata mienendo ya kawaida, ninavaa nini? Kinafaa kustiri mwili wangu? Je, kinafaa familia yangu? Mimi natoka nyumbani, naenda kwenye shughuli zangu, naacha nyumbani mambo hayaeleweki vizuri. Mimi naenda kule kwenye shughuli zangu, cha kwanza ni supu nzito, nakula vizuri. Wakati wa nyumbani nimeacha, hali haieleweki. Sasa je, hilo linafaa kwa familia? Mimi kama mtu wa Mungu. Lakini si hivyo tu, si familia peke yake, tunazungukwa na hata na watu wengine. Lakini juu yetu na ndani yetu ni Kristo. Nalo lifanya linambariki Mungu wetu, linapendeza machoni pa Mungu. Mimi ndio wa kuamua. Ili si hapana, nikifanya hivi mwenzangu anaumia. Nikifanya hivi familia yangu inapata shida. Nikifanya hivi mke wangu, mume wangu anapata shida. Nikifanya hivi kanisa la Mungu linatukanwa. Kwa hiyo niache, nisifanye, nisiendelee na hilo, nichague vinginevyo. Maana Mungu ametupa uwezo pia wa kuchagua kutoka nafsini mwetu. Kwa hiyo ni kanuni ya kwanza ya muhimu sana kwa Wakristo. Wakati ni kama tunapoteza mambo. Wakati mwingine unafanya tu wewe unavyoona bila kufikiria mtu mwingine kwamba nayo yafanya yanaweza kumwathiri. Inasema Torati yote imetimizwa katika neno moja, nalo ni hili, ni upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hayo ndiyo ya kuangalia walio pembeni yangu. Je, naishi kwa upendo au naishi kwa maudhi, kwa machukizo, kwa mambo yanayoumiza? Nina maneno mazuri kwa wenzangu. Hata kanisani watu wanaweza kukuta kuna vitu watu ni kugombana gombana, kila mtu anatafuta haja yake, kila nafasi yake, matakwa yake, na matokeo yake ni kudona.
Nafasi.
Grace, nikwambie mimi ni mfugaji wa kuku. Kuku wakipungukiwa chakula usipowatunza wanaanza kudonoana. Donoa, wanaweza kumdonoa mwingine mpaka wakamuua. Kwa hapo nacho kisema ni hiki, hata katika kanisa la Kristo ni vizuri tuangalie hayo ili tupunguze mivutano na ugomvi na kutaka mambo yetu binafsi. Tuangalie wengine pia tunayofanya, je, yanawafaa? Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Vinginevyo tutaendelea kudonoana kama kuku wenye njaa mpaka tunamalizana. Kwa hiyo hapa natoa wito hata kwa watumishi wa Mungu tunaosimama madhabahuni, tutafute chakula ili watu wale neno la Mungu, washibe, watosheke, wafanye yale Mungu anayotaka yafanye.
Sasa huu uhuru ambao unauzungumzia mchungaji ni upi hasa? Ni uhuru wa kuabudu, ni uhuru wa kuhubiri, ama ni uhuru wa kusali? Huu uhuru wa kweli kwa Mkristo ni upi hasa?
Ni uhuru wa maisha ya Mkristo duniani.
Yale maisha ya kawaida.
Maisha yote. Yeye tunaweza kusema ni wa kiroho, ni mtu wa Mungu, lakini bado ana mwili ambao ni wa duniani. Unataka mambo ya dunia. Bado yuko duniani, anaishi na watu wengine hawamjui Mungu. Kwa hiyo anaishije? Aishi kama mfungwa kwamba mimi nimeokoka siwezi kuzungumza na wapagani, mimi nimeokoka siwezi kufanya hivi, siwezi kupita njia hii, mimi nimeokoka. Haiwezekani.
Lakini ni halali kwa Mkristo kushirikiana na watu wengine ambao Mkristo wa kweli tena aliyeokoka kushirikiana katika vitu mbalimbali vya kidini, vya kijamii na watu ambao bado hawajaokoka na hawamjui Mungu?
Ni halali na ni lazima kwa mujibu wa maandiko. Biblia inasema kwamba mshirikiane nao bila kuyatenda yale wanayoyatenda.
Hauwezi ukanajisika kupitia vile ambavyo wanavifanya, ukajikuta umeenda pembeni na imani.
Kwa sababu hapana, hapana, unajisi, ndugu yangu, binti yangu Grace, unajisi unatokana yale yaliyoko moyoni. Kwa mujibu wa Biblia, yatokayo moyoni ndio yana najisi. Biblia inasema hivyo. Lakini haya ya nje nina uwezo wa kuyakataa. Ndio maana nawekewa mipaka katika kuishi kwangu, lakini siwezi kusema sitaishi na wapagani, kwa sababu mimi pia, Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi itaonekana wapi kama sishirikiani nao? Napaswa kushirikiana, wayaone matendo yangu mema, waone tofauti ya Mungu niliye naye na maisha walio nayo, wayaone maisha ya uhalisi.
Ila mchungaji, kwenye jamii tunashirikiana, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo wewe unaweza ukaona ni cha kawaida sana, lakini wakati mwingine unaweza ukajikuta umeingia katika matatizo.
Ndio.
Mfano, kuna vyakula labda mtu anachinja mbuzi ama anachinja kuku, lakini lazima anenewe, anachinjwa kwa madhumuni ya kitu fulani. Wewe unaona ni sherehe tu ya kawaida kwamba jamani, nimefanya sherehe, nimemtoa mtoto, nimefanya sherehe, mke wangu ametoka uzazi, lakini kuna maneno ya kunenewa kwa ama ya visomo ambavyo vinasomewa.
Ndio.
Ni halali sasa kwa Kristo aliyeokoka kushiriki katika matendo yale?
Mtangazaji, niseme kwamba Biblia iko wazi ukijifunza vizuri. Paulo alipozungumza na kanisa la Korinto, wanamletea hoja kama hizo. Vitu vimetolewa kwa sanamu, je, ni halali kwetu? Sijui mahirizi, je, ni halali kwetu? Sijui chakula ni halali kwetu? Paulo anafika mahali anasema, msiulize ulize, bali mshukuruni Mungu kwa hicho, muombe halafu mle. Kama mimi sijui kwamba kuna maagano yamewekwa huko, najua ni sherehe ya kutoa mtoto, amechinjwaje ng'ombe, amechinjwaje mbuzi, mimi sio hoja yangu, sikushiriki wala sijui. Chakula kimeletwa, nimshukuru Mungu, nile, hakuna shida. Ndio.
Haya.
Maana utapata tabu sana sasa kufuatia nani amechinja hii, imechinjwaje? Hawezi kuishi.
No, wakati mwingine labda uliona ama unaelewa kutokana na labda na desturi za eneo lile ama za imani ile, unaelewa kabisa kwamba hiki kinachofanyika ni lazima wafanye kitu fulani.
Uliwasa. Basi ukatae kabisa, wala usile. Kama unaelewa usile kabisa.
Aha.
Usile.
Ila kama uelewi anaruhusiwa.
Kula tu.
Nilikuwa natamani ufafanuzi. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Tuendelee kumalizia kwa dakika chache.
Labda dakika chache. Labda kitu kingine, kwa sababu muda wetu hautoshi, naweza kusema kanuni ya pili tu, tuseme hiyo, mengine tukipata muda tutakuja kuyasema. Je, ufanyalo halikutawali kiasi cha kuchukua nafasi ya Mungu? Ufanyalo halikutawali kiasi cha kuchukua nafasi ya Mungu? Biblia inasema juu ya miungu, maana yake kile unachokiona ni cha thamani na cha maana zaidi kuliko vyote, na Mungu yuko chini, hutambui. Hicho kimekuwa Mungu wako. Hata kama kibinadamu kinaonekana ni kizuri. Kwa mfano fedha. Fedha ni nzuri, nzuri, kila mtu anaitaka, lakini haiwezi kukutawala kiasi kwamba uiabudu, ichukue nafasi ya Mungu. Na vitu vingine vyote vingi tu vipo. Anasema katika sura ya 16 ile ya Wakorinto, vitu vyote ni halali kwangu, lakini je, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Mwenye uwezo juu yangu ni Mungu. Huyo ndio yuko juu ya mambo yangu yote. Kitu kingine kitakuja, na katika maisha yetu tuna vitu vingi tunavihitaji, lakini kanuni ya Mkristo kuishi hapa duniani kwa uhuru wa kweli ni lazima asiweke kitu kingine kikatawala zaidi ya Mungu. Kitu kingine kikaweka enzi kwenye moyo wake na maisha yake. Mungu akawa wa pili au wangapi huko.
Ni vitu gani labda mchungaji vinaweza unahisi kinaweza kikawa hivyo kwa sisi binadamu wa sasa hivi?
Kwanza kitu cha kwanza nadhani kilicho wazi ni mali.
Mm.
Watu wanaweza kuabudu mali mpaka anaitafuta mali kwa njia ambayo si ya Mungu.
Mm.
Anajitia katika maagano mpaka anatafuta mali kwa udanganyifu, anawadanganya watu.
Mm.
Kweli Mungu atuhurumie, kwa sababu hata sisi wakati mwingine tunafika hapo. Mimi siogopagi kusema tunafika hapo.
Mhm.
Mtu anaona kila anachokifanya katika kazi yake au katika madhabahu ya Mungu
Mm.
ni kutafuta pesa, mafanikio yake. Atatumia Mungu ndio, lakini nia iliyoko ndani yake apate, azidi, aongezeke. Unaona? Kwa hiyo unakuta inachukua nafasi ya Mungu.
Sasa. Mm.
Unafika mahali papo unakuwa mlaghai, unawalaghai watu.
Mm. Na anafanya hiyo lakini anaenda anatoa na sadaka. Hiyo sadaka inapokelewa kweli?
Ukiniuliza kwamba sadaka inapokelewa, siwezi kuyasema sana kwamba inapokelewa au haipokelewi, lakini swala la sadaka ni swala ambalo Mungu mwenyewe analijua. Na nadhani tukiwa waaminifu, tukamwacha Mungu katika nafasi yake, maisha yetu yatakuwa ya uhuru mzuri ambao una maadili mazuri ya Wakristo.
Mm. Haya, mtumishi wa Mungu ni kushukuru sana. Muda nao na sio rafiki.
Asante sana. Asante.
Kanuni iliyosalia basi ama zilizosalia tutajifunza kwa wakati mwingine.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa muda wako na asante sana kwa somo zuri ambalo ni la maisha yetu ya kila siku kama Wakristo tunakutana nayo.
Yeah.
Basi kabla hatujahitimisha, nikupe nafasi hii umshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo.
Asante sana. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa nafasi hii fupi umenipa pamoja na watumishi wako hapa. Asante kwa neno lako ambalo bila shaka haliendi bure, linazaa matunda. Ulibariki neno lako kwa wote waliosikia na likazidi kutenda kazi kwa ajili ya utukufu wako. Saidia maisha yetu ili tukae katika maadili mema kama ambavyo Mungu unatuongoza kutoka neno lako. Ninakushukuru na kukutukuza kwa haya machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana.
Mtazamaji, ni kushukuru kwa wakati huu. Asante sana kwa kuweza kutufuatilia katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Leo tulikuwa tunajadili kuhusiana na maadili na uhuru wa kweli kwa Mkristo. Maadili na uhuru wa kweli kwa Mkristo, na ninaamini kwa uchache huo lakini umeweza kufahamu maadili ya Mkristo. Mkristo wa kweli anatakiwa afuate kitu gani, lakini uhuru wako unatakiwa uwe katika maeneo gani hasa. Umeweza kuyasikia ama kutazama wakati mtumishi wa Mungu akiweza kukufafanulia kuhusiana na masuala hayo. Ni kushukuru sana, hatuna la ziada. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa la FPCT mjini Kati, mchungaji Innocent Makanza. Naitwa Grace Mbise. Mungu akubariki sana na kwaheri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila